Tunashukuru sana kwa msaada ambao umetuletea na Mungu azidi kuwabariki. Asante.
Kidogo leo tumekuja hapa na msaada wetu kidogo chetu ambacho tumepata, tumemletea ndugu zetu wa mama hapa. Kama unavyoona hapa vijana wanapakia mzigo wao kama na hivi.
E bana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni C the Boy aka Kaplan OG. Nadhani leo kama mnavyoona tuko maeneo ya Nyarugusu Camp hapa hapa kambini, na tumekutana na moja kati ya wazazi, na maanisha ni mama ambaye amezaa watoto baadhi, na katika baadhi ya watoto wake kuna wale ambao tunawaita mazeruzeru, na anapitia changamoto kubwa sana ya kuwalea. Hivyo tutakuwa tuna mawili matatu manne na kuendelea ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Endelea kutupa sikio lako ili upate kusikia na kujua kile ambacho kitaendelea hapa kwenye interview yetu ya siku ya leo. Mama, habari yako?
Salama.
Uko salama kabisa?
Ndio.
Vipi, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Furaha Selemani.
Furaha Selemani.
Ndio.
Na vipi familia ikoje kwa sasa?
Familia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona iko salama kwa hii masiku.
Na vipi, una mume?
Hapana.
Hapana. Na watoto wako hawa wawili mpaka kuwafikisha kwenye umri ambao wameufikisha huu hapa, ni changamoto gani ambazo umezipitia, tukianza kule ambako tumetoka DRC, tukiachana na hapa kwanza?
Kwa kutokea kwa mina kusema kwa mina tokea make ilikuwa tu ni changamoto ya kuwa nanifuatilia mnyumba kwa sababu wawashike wa baba uwe.
Okay.
Sasa ndio na mimi nikaona nikakuja huko kwa nakimbia kimbia tu na watoto juu bababu alikufaka juu sababu yao bajambazi walituingiliaka.
Okay. Pole sana. Na mpaka uje hapa Tanzania, namaanisha Nyarugusu Camp, ulitumia njia gani? Maana kutoka katika nchi moja kwenda nchi nyingine inaomba kuwa na pesa kiasi ili kupata usafiri wa kusafiri nao. Hizo pesa za kusafiri nazo wewe ulizitoa wapi? Kwa sababu maisha ambayo unayapitia ni magumu, maisha ya changamoto kibao. Kwa hiyo ulipata hizo hela kwa kupitia njia gani?
Nilipata tu msaada kwa kuona boti, wakanielekeza kwa boti iko, na hiyo boti ndio ikanifikisha hapa Tanzania. Sikutoa hata nauli hata yoyote.
Okay, asante sana. Mimi niseme tu pole na hongera kwa hicho ambacho Mungu alikufanyia. Na mpaka uje ufike hapa Nyarugusu Camp, mapokezi yalikuwa ya namna gani kwa upande wako kutokana na hali ambayo ulionayo katika familia yako?
Mapokezi yenye walikuwa wananipokeza, tuko naipata tu msaada ya kutoka kwa mashirika mbalimbali.
Okay.
Na kwa hivyo sasa mashirika na katika inakuwa sasa ni kujiongeza na kujiongeza, hiyo ni ya kusumbuka sungufu tu.
Okay. Mi najua kwamba kuwalea watoto kama hao ni changamoto kubwa sana na inaomba kutumia akili, hususan ukiwa ni mzazi ambaye ni mmoja tu. Haijalishi anaweza kawa ni mzazi wa kiume peke yake au akawa ni wa kike peke yake, na hivi ambavyo uko mwenyewe na hauna mwenza wa kukusaidia katika kuwalea watoto hao, ni changamoto nyingi ambazo unazipitia. Kwao unatumia njia gani ili kuepuka changamoto kama hizo ambazo unazipitia hapa kambeni?
Mara napiga gongo ndio mimi napata kisi ya kumalisha kuwauzia kiato wala nguo.
Okay. Okay.
Na mara tuko na fanya biashara, ni biashara haramu, najua nyinyi peke vinakatazwa hapa kambini.
Ndio.
Tunashikwa shikwa tu na polisi.
Kwa hiyo mpaka ikatokea mfano, mimi siwezi nikasema kwamba ni biashara haramu, kwa sababu ishawahi kutokea hata wakuu kutoka maserikali washawahi kusema kwamba biashara kama hivyo ni vitu ambavyo viliwasababisha wao kufika university na kupata vyeti na vyuo vya kuwasababisha kuwa katika vyeo ambavyo wako navyo mpaka sasa, na wengine washawahi kupita, hatujui wako wapi mpaka sasa, lakini vitu kama hivyo viliwasaidia katika maisha. Kwa hiyo kitu ambacho kinakusaidia na unalisha familia, kwangu mimi siwezi nikasema kwamba ni haramu, hapana, kinasaidia jamii, jamaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Unajua, unaweza ukawa unadharau kitu lakini kina manufaa kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo tukiachana na hiyo biashara ambayo unaifanya, mfano ikatokea kuna mtu ambaye amesema kwamba mimi yule mama nitamsaidia kwa kitu hiki na kile, mfano nimsaidie awe mfanyabiashara fulani au afanye kitu fulani, wewe ungefanya nini? Ungeachana na hivyo ambavyo unavifanya na kufuata kile ambacho mtu ameamua kukusaidia ili ukifanye, au ungeendelea na hicho ambacho unakifanya ili familia ile?
Ndeza kakiacha. Ndeza kabiacha juu hamna hata kitu kyote. Hamna faida kabisa.
Okay. Na mpaka sasa mnaishi katika nyumba gani? Ni hii ambayo tunaiona hapa au kuna nyingine?
Hii tu, hakuna ingine. Ndio mwetuko naishi shivo tena watoto.
Na una watoto wangapi jumla tukiachana na hao wawili? Wote jumla ni wangapi?
Watoto 7.
7. Unawalea peke yako?
Na walea mi peke.
Wewe mwenyewe, pole sana. Na vipi kuhusiana na majengo, labda kuna shirika ambalo limekuahidi labda linaweza likakufanyia majengo yoyote, au mpaka sasa hauna kabisa tumaini, hakuna ambao wamekuahidi kwamba tutakufanyia hichi?
Sijaona hata mwenye ananilaga aseme eti atanijengea wala tafanya nini, sijaona mpaka mimi mwenyewe nijiongeze nitafute mabriki. Si miaka 3 hivi tuko tu mwa hii nyumba, si wengine washaenda najenga, lakini ni mimi mwenyewe tu ndio ningali mtenti.
Ndio. Okay. Na vipi kuna kuaga na ugawaji wa bati hapa kambini Nyarugusu ambao unafanyikaga kwa baadhi ya wakimbizi na baadhi ya ma village, na maanisha hata mazone pia, yaani ni kambi nzima ambayo huaga inafanyika ugawaji wa bati. Katika huo ugawaji kuna kuaga wale wasiojiweza ambao wanapewaga mara moja na wale wengine ambao wanakwenda kuchagua wale wa mchezo wa bahati. Kwa hiyo vipi katika wale wasiojiweza ambao wanapewaga zile bati na misaada mingine, wao hawakubahatika kupata zile bati au ilikuwaje?
Sikubahatika kutoka kunani kupata msaada, lakini kuna wengine walipata, lakini mimi sikubahatika. Na njoo kwa hivi naikala tu hivi. Ndiyo.
Ukiamka, yani ile umelala ukaamka uko mzima, ni kitu gani ambacho uoga unakitamani Mungu akifanye kama miujiza katika macho yako au mbele ya uso wako?
Anipatie na mimi maisha mzuri, nijengeni, nikuwe nalala pamoja na watoto wangu. Ole baju bamoya binaenda na bamoya biko nalala kwa watu, na hiyo sio vizuri.
Okay. Kwa ndoto zako ni zipi mpaka sasa? Ndio.
Ndoto zangu ziko tu sawa, lakini mawazo tu mbalimbali tu. Mawazo ndio nanishikashika. Maana mawazo iko tu mingi.
Kwa kinachokupa mawazo sana ni kitu gani?
Majenzi wala nipate na mie mtai wa kufa vingine biashara vya vingine biko wanafanya.
Na ikitokea mfano unaelekea kukata tamaa kabisa, ni kitu gani ambacho kinakupatia moyo wa kuendelea kufanya kile ambacho ulikuwa unataka kukata tamaa kupitia hicho kitu?
Mwenyezi Mungu ndio ananipatia mawazo, ananiambia nisivunjike moyo, hata mwenzangu binadamu kama wewe hapo unanipatia moyo.
Ndio.
Juu ile ingine mawazo ya kingine ingine ya mbalimbali nilikuwa nayo ndeza kaivuta.
Okay. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza ukakiomba kwa jamii ambayo inakuzunguka, kwa wale ambao wako majuu, yawezekana wanaweza wakaiona hii video na wakaguswa kabisa na kile ambacho unakisema, maana historia yako kidogo inaumiza. Bila shaka mimi mwenyewe ambaye niko hapa nafikiria labda ningekuwa na uwezo ningefanya kile ambacho unakifikiria na kukiomba wewe kwamba kitokee katika maisha yako kama muujiza, lakini sina uwezo. Labda yawezekana yule ambaye ana uwezo anaweza akaiona video hii hapa kupitia media yetu na akajisikia kufanya chochote kile. Kwa hiyo unaweza kumwambia nini ili angalau ashawishike au labda anaweza akavutiwa na kukufanyia chochote kile? Unaweza kumwambia nini?
Ndeza kamwambia na mimi anisaidie na mimi nikuwe kama wengine.
Ndio.
Ndeza kanisaidia hata na mimi ananitumia hata msaada na mimi najenga. Huu mwaka si huo mwaka hiyo unaanza mambo ya kujenga.
Okay.
Mabreki sina kwenda tosha. Bia kutia juu sina kwenda tosha.
Okay.
Njoo hivyo ataweza kanisaidia hivyo, ndeza kamwomba kabisa msamaha kweli anisaidie sana tena sana.
Okay.
Ndiyo.
Na vipi nikirudi nyuma kidogo kuhusiana na watoto wetu hao wawili, vipi wanavyoenda kwenye michezo yao ile ambao wanaifanya na watoto wenzao, wao unaona wanachezaje au kunakuwa kuna ule ubaguzi ambao wanaofanya wenzao au wako tu sawa na wengine?
Hapa kunyumba ndio mimi naona biko acheza na benzao, lakini hawezi katoka sasa bende bacheze sasa vile kiwanjani. Benzake wanakuwa na babagua bagua, bipopi bipopi nabo hawapendi hivyo. Na kusema sasa bipopi nao wanakwazika, wanasema maki atulingane na biatu bengine.
Okay. Okay.
Unaenda kutana mtoto anaingia mwa mwingine asara yenyewe aenge ingia emo. Juu biko na mbagua bagua.
Mara biko acheza hivyo, kipopi usinisogelee, usinisogelee. Sasa hapo unaona haifurahishe.
Okay. Kwa hiyo ikitokea hatua kama hiyo au ikatokea kitu kama hicho hapo, wewe kama mzazi ukisikia hivyo huwa unachukua hatua gani au huwa unajisikia kufanya kitu gani?
Nabambia tu baombe tu Mungu atawasaidia tu, nao watakuwa kama wengine tu. Basikuwe na sirika na basikuwe na moyo wa kuhuzunika sana. Ni kawaida, ni ngozi ni moya tu, la ngozi ni moya na damu ni moya.
Okay.
Sasa inakuwa tu ni rangi tu ndio ilibadilisha tu.
Okay.
Haina bulema, haina nini. Hivyo sasa wanajiona sasa vile kama ni bulema oro haina bulema.
Okay. Na vipi tukiongelea masuala ya ulinzi, maana hapo nyuma ulisema kwamba kule Kongo kulikuwa kuna utovu wa usalama. Usalama ulikuwa ni wa hafifu kabisa na ikapelekea mpaka mzazi wa kiume wa kwao akapoteza maisha ni kwa sababu ya kuwalinda wanawe. Na ukiangalia ule ulinzi au tuseme utovu wa ulinzi ambao ulikuwepo kule Kongo ambako tulikuwepo hapo nyuma, na ukija kukompea na maisha ya hapa kambini, kuna tofauti gani ambao umeiona kwenye ulinzi?
Ulinzi wenyewe mimi naona sasa vile hapa Tanzania ndio mimi naona ulinzi juu wanakuwa naenda shule, wanaenda kanisani, wanarudi wao wenyewe. Juu Kongo hawakuwa wanaenda tafasi. Nikienda kushamba nikisema sasa naenda tafuta makuni mpaka niende nabo. Hapa mara wananiponyoka hapa, wanaenda kanisa, wanaenda kwa masomo, na mimi naona wanarudia usalama. Ndio nasema sasa vile njoo usalama wenye buko hivyo.
Okay. Safi sana. Na haijawahi kutokea siku moja labda ukasikia kwamba waligombezana na wengine au wakaleta kesi yoyote hapa nyumbani?
Mazozo ya watoto haikosaki.
Okay.
Haikosaki, lakini niliendaka pana ripoti kwa walimu. Nikawambia, mnaona gisi ya bako bengine abako wanawapenda. Biko hivi, nikawapatia 1 2 3.
Okay.
Na balimu bakitoka kwa masomo, balimu banabasindikizaka, banakia wanabaleta kunyumba.
Okay. Sawa, asante sana. Mimi niseme tu kwamba tumeshukuru sana kwa yale maelezo ambayo umeyatoa katika mida yetu, na tumefurahika sana kwa kuwa umejieleza vizuri, na yule mwenye sikio lazima atasikia kile ambacho umekisema. Bana, mimi sina mengi ya kusema. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG, na hayo ni machache ambayo mama amekwenda kuyaeleza. Umeyasikia vizuri sana. Hivyo kwa yule ambaye ana moyo wa huruma na wa msaada, anaweza akafanya chochote kile kwa sababu ya mama huyo hapa. Na kama unavyoona haya ndo mazingira ambayo anayaishi mpaka sasa, na sasa hivi ni miaka 3 kama alivyoeleza. Changamoto ni nyingi sana ambazo anazipitia. Hivyo kama moyo umekuuma kwa hichi ambacho kimetokea hapa na kile ambacho kimeelezwa hapa, waweza kufanya chochote kile pale. Namba zetu za kumbukumbu au niseme namba za kampuni utaziona hapo chini, waweza kuchangia ili angalau tumfanyie mama huyu chochote kile ambacho tunaweza tukakifanya. Na pia nikusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante sana.